Watu watano wanapokea matibabu katika hospitali ya Malindi huku polisi wakiendelea na juhudi za kumwokoa raia wa kike wa Italia ambaye alitekwa nyara wakati wa shambulizi lililotekelezwa na genge la wahuni katika eneo la Chakama, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi jana usiku. Genge hilo linatajwa na polisi kama kundi la wahuni waliojihami kwa bunduki aina AK47 lilivamia kijiji katika kata ndogo ya Makongeni, takriban kilomita 80 magharibi mwa mji wa Malindi mwendo saa 2 jana usiku. Msichana alitekwa nyara Muitaliano mwenye umri wa miaka 23 alikuwa mhudumu kujitolea katika shirika la Afrika Milele linalohudumu eneo hilo.
Ambulensi zenye majeruhi wa shambulizi lililotokea katika kituo cha biashara cha Chakama wakiwasilishwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi saa kadhaa baada ya wavamizi kutekeleza uhalifu huo usiku. Wakazi wanasema wavamizi hao waliokuwa kati ya 8 na 10 wamejihami kwa bunduki walikishambulia kijiji cha Chakamangaba mwendo wa saa 2 jioni na kuanza kufyatua risasi hewani.
Walipoingia pale wakapata kuna vijana, manake huyu msichana Silvia Italiani yuko social, kuna vijana wengine wa Kigiriama huwa yuko nao pale wanaongea na kusocialize vitu fulani fulani. Sasa walipoingia pale kwa nyumba anakaa, wakaamrisha kijana mmoja alale chini na baadaye wakamnyoshea bunduki.
Msichana Mwitaliano aliyetekwa nyara alikuwa mmoja waliokuwa wanaishi katika kituo cha biashara cha Chakama kama mhudumu wa kujitolea. Polisi wamethibitisha kuwa wavamizi hao waliwapiga risasi watu watano. Mwanamke aliyetekwa ni mwenye umri wa miaka 23. Aidha, waliopigwa risasi ni Samini Garamu Dadu mwenye umri wa miaka 23, mwenzake mwenye umri wa miaka 16 Ibrahim Said, Elias Maringa Kadhua wa miaka 12, Mohamed Kalume Konde wa miaka 10 aliyepigwa risasi jichoni na Katana Jeff wa miaka 20. Polisi waliofika eneo hilo kijibu kamsa waliwaandama washukiwa waliovuka upande wa pili wa mto wa karibu.
Mmoja wa wao ambao katika hiyo group alikuwa alilala kwa guest house hapo Chakama for about some days back, kama 3 days.
Mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Pwani, Hassan Musa, anasema mwanamke aliyepigwa risasi amejeruhiwa begani.
Na mtazamaji, kwa sasa nataka kupeleka katika eneo hilo la Chakama huko Malindi katika kaunti ya Kilifi. Tuweze tukaungana naye Kevin Mutai atuelezee alipata fursa ya kuzungumza na maafisa wa polisi, juhudi za kumwokoa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 23, je, zimefikia wapi Kevin?
Na mtazamaji, tunakuja kwako moja kwa moja kutoka eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Tumefika hapa tu muda chache zilizopita kutoka eneo la Chakama, eneo ambalo tukio lilifanyika hapo jana mwendo wa saa 1 jioni, na hadi sasa tunaarifiwa kwamba hali ya taharuki inaendelea kutanda katika eneo hilo baada ya genge la watu wasiojulikana kuwashambulia wenyeji wa eneo hilo na kuwafyatulia risasi. Wenyeji wanasema kwamba genge hilo la watu hao walikuwa na bunduki aina ya AK47 na walifika pale wakiwa na nia ya kumteka nyara raia mmoja mwenye asili ya Kiitaliano, na vile vile waliwajeruhi watu watano ambao sasa hadi sasa wenyeji wa eneo hilo wamejawa na hamaki. Muda mfupi uliopita tuliweza kuona baadhi yao wakiandamana tu wakitaka maafisa wa usalama katika eneo hilo kuweza kuhakikishia usalama wao ili waweze kuendeleza na shughuli zao. Kamanda wa polisi wa eneo hili ambaye ni Fredrick Ochieng aliweza kutuhakikisha kwamba wanafanya kila juhudi katika kumwokoa mwanamke huyo aliyetekwa nyara na vile vile kuwatia mbaroni wahalifu hao ambao waliweza kutoroka kutoka eneo hilo la tukio ambalo ni soko la Chakama na wakavuka mto wa Sabaki hadi ng'ambo lile lingine kwenye msitu ulioko Gala na Kulalu. Ni juhudi ambayo imeweza kuwaleta pamoja maafisa tofauti kutoka idara mbalimbali za usalama zikiwemo za jeshi, wanaotoa huduma za kuwalinda wanyamapori KWS na vile vile polisi wa kawaida katika juhudi za kuwasaka wahalifu hao. Tunaarifiwa kwamba operesheni ilianzishwa jana mwendo wa saa 3 jioni na maafisa wa polisi, na hadi sasa hakuna lolote ambalo wameweza kusema kuwathibitisha wakazi kwamba kuna nia ya kuweza kuwapata wahalifu hao na vile vile kumwokoa mwanamke huyo kutoka Italia ambaye huwa anahudumu pale kama kuwasaidia wakazi wa eneo hilo kwa njia moja au nyingine. Lakini maafisa wa polisi, hasa kamanda wa polisi eneo hilo Fredrick Ochieng aliyesema kwamba lazima watafanya chochote wawezalo ili kuhakikisha kwamba hali ya utulivu imerejea katika eneo hilo na hata vile vile kuwatia mbaroni waliohusika na shambulizi hilo. Vile vile wakazi na vile vile uongozi katika eneo hilo wameweza Kuwasuta maafisa wa polisi wakisema kwamba walichukua muda mrefu licha ya kupata habari hizo kufika katika eneo hilo na kuweza kuangazia suala hilo. Lakini kwa sasa, mtazamaji, tutaweza kukupakulia taarifa zaidi kuhusu yaliyojiri katika eneo hilo la Chakama katika taarifa zetu za hapo baadaye za saa 1 na saa 3 jioni. Kwako Jen.